Sema Yanga mlikuwa mna mdomo sana.
Kwani hata kufungwa bibi kumenifanya nimedrop nafasi nilokuwa nayo? Hapana. Cha muhimu ambacho nimeona mimi kufungwa kwangu ni kama wake up calling kwangu. Ni wapi nilipokosea, nirudi kiwanja cha mazoezi nijipange upya. Lakini sio kwamba kumedrop, ni kama kumeniamsha mara mbili toka pale nilipokuwa. Yeah.
Hivi Yanga mna mdomo?
Yanga tuna maneno kutokana na kikosi tulicho nacho, yani maneno ya ukweli na wala sio kuongopa. Mdomo ni kama kujisifia kitu ambacho tukienda kwenye pitch hauna hicho kitu.
Cool.
Lakini sisi tunaongea kitu ambacho kwenye pitch ikitokea unapata ladha ambayo tunaiongea.
Kwenye maisha ya kishabiki shabiki akilini, yani ile huwa unajua tunaishi, kuna muda tunazodoana, tutafanya na nini. Umegundua nini ndani ya hii siku, yani ule usiku baada ya mechi jana na mpaka leo asubuhi? Umegundua
Kuna kitu ambacho nimegundua, kuna watu walipenda timu na sio mpira.
Kwa nini?
Kwa sababu tunaangalia baada ya mechi kuisha kuna vitu viliongeleka vingi ndani ya ushabiki, lakini ukija kumwangalia mtu sometimes anaongea point, why umepoteza mechi moja na umepoteza kwa uhalali, utoe maneno yote hayo. Kwa mimi nilichojua kuna watu wamependa kwanza timu ndio baadaye wakaja wakapenda mpira. Lakini kwa mtu aliyopenda mpira afu akaja akachagua timu ya kuipenda, huwezi kutoka umeadhibiwa kwa uhalali utoke uanze kulalamika. Ndio kitu ambacho nimekinote mechi ya juzi.
Umegundua kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wao, baadhi ndio tumetumia neno baadhi
Hakuna baadhi ya mashabiki wameanza kupenda timu ndio wakaja kupenda mpira.
kabla ya kupenda mpira.
Sure.
Bana, na tuanze hapo kwa kuangazia mchezo wa siku ya Jumamosi. Young Africans dhidi ya Azam ni game ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na Yanga walikuwa wakitazama watafanya kitu gani baada ya kucheza mechi mbili nzito kabisa, mechi na Coast ugenini, wakasafiri tena na Singida Black Stars, then mechi dhidi ya Azam.
Singida. Yeah.
Hatimaye Young Africans wakadondosha alama.
Alama tatu.
Ulikuwa mchezo wa aina gani kwako kama shabiki, na kwa matokeo yaliyotokea tunaamini uliishi nje ya matarajio. Azam waliwazidi wapi?
Azam kwanza wametuadhibu kutokana na makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya, na lile kosa lilotokea no doubt ilikuwa ni straight red card. Watu wanaochambua ile red card kwa sababu Bacca hakuwa beki wa mwisho, sidhani kama wanaelewa mpira wanataka unahitaji kitu gani.
Ya Baka.
Sawa, hakuwa beki wa mwisho, lakini ule mtu alikuwa yuko kwenye reaction ya kuscore. Mtu alienda kufanya makosa ni Bacca, ilikuwa ni straight red card. Kama ingetokea ndani ya box ingekuwa ni yellow card pamoja na penalty. Kwa mimi sina doubt na red card. Baada ya sisi kuwa pungufu, Azam wakawa wanatumia nafasi ya wings line kuanzisha mashambulizi. Tulikuwa tunamuona wakimtumia Jibril Sillah kuanzisha mashambulizi na alikuwa anawatosha nguvu sana fullback zetu pamoja na beki wakati. Kwa mimi sina doubt walituwin baada ya sisi kuwa pungufu.
Utaja Jibril Sillah, mwanetu Boka juzi alikuwa kazini.
Ya kazini kwake kulikuwa na kazi, kwa sababu tunaona hata movement ya goli mtu ambaye alitakuwa afanye finishing ya ule mpira ilikuwa ni Boka, lakini kutokana na advantage ya speed aliyokuwa nayo Jibril Sillah aliweza kuscore.
Kazi. Anaweza kuscore.
Yeah.
Na labda tukiitazama kwenye picha kubwa, na jana kuna sehemu nilikuwa na chati nikaandika message lakini nikaifuta kwa sababu nilijua nilikuwa kuna kitu nataka nifanye, nikasema mjadala utakuwa mkubwa afu nitashindwa kumaliza.
Ndio. Kumaliza.
Azam wameshinda ile game, na nimependa pia alichozungumza Hasheem Ibwe kwamba tumeshinda lakini bado kuna status Yanga wana kitu na wana base, kuna kitu kubwa ambacho wamekitengeneza. Yanga kucheza zaidi ya dakika 70 tuseme upo pungufu, lakini kuna time kwa ukiangalia uoni kama kuna upungufu jinsi ambavyo game ilikuwa inaenda.
Kuna upungufu.
Ile inawezekana ikawa ni engo nyingine ambayo inawapa matumaini kwamba mlikuwa pungufu, mmepoteza, lakini hamkuteseka.
Kitu ambacho naamini ni jinsi benchi la ufundi ambavyo wanacoach wachezaji. Incidents kama hizo kutokea kwenye mpira, unachotakiwa kufanya ni muandae vizuri, yani mentality ya mchezaji irudi katika eneo alilokuwepo. Akiwaza kuendelea kuwaza pungufu lilotokea, hakuna mchezaji anaweza kuperform. Ndio kilichotokea Young Africa. Tulirejea kipindi cha pili, Azam tulikuwa hatuwaruhusu kufika kwenye zone yetu kila mara. Ni kitu ambacho tuliamua kucheza as a team. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya low blocking, tulikuwa tunawasumbua, ila tu bahati ya kuscore haikuwa kwetu.